Ngoma ni Tolwa. Na mpenzi mtazamaji, tuko katika sehemu ya NYALANI, eneo bunge la Kinango, na kuna mama hapa ambaye tutakwenda tutamhoji maswali mawili matatu kuhusiana na hili janga la maji na shida ambazo wanapitia ama changamoto ambazo wanapitia kuhusiana na hili janga la uhaba wa maji katika eneo bunge la Kinango. Habari yako mama? Hebu tuambie ni changamoto gani ambazo nyinyi huwa mnapitia katika hizi sehemu zenu za Kinango ama Kinango kwa ujumla, kulingana kuwa Kinango iko na uhaba wa maji.
Baba, sisi hata nakwambia tunaishi tu kimungu mungu huku. Maji ndio kama hivi ambavyo waona, hakuna maji. Hata hiyo mifugo nayo pia maji hamna. Na unajua baba, maji ndiyo shughuli zote lazima zifanyike na maji. Sasa huku maji kamuna, yaani hata saa hizi tunategemea tu huyo Achani apite basi atuangalie haya mambo ya maji huku Kinango, na sisi angalau tukipata maji tutashukuru, lakini kwa sasa tunapitia shida nyingi sana mno.
Ngoma ni Tolwa. Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hii ni baada ya mwaka mmoja baada ya kuchaguliwa kwa gavana wa Kwale Bi Fatuma Achani, na tunaweza kuona wakazi wa NYALANI wameweza kujengewa bwawa kubwa ambalo lina uwezo wa kusambaza maji eneo bunge la Kinango kwa sehemu kubwa, na bila shaka maji haya yataweza kutumika katika upande wa ukulima na pia wanyama kupata maji ya kutumia. Acha tuongee na wakazi baadhi wa NYALANI na tuwaulize ni faida gani ambazo wanapata kutokana na bwawa hili la maji. Basi sisi bro tunashukuru bwana. Hili damu saizi tunatusaidia, maji tunapata. Alafu maji ya hapa huwa yanakuwa treated, yakitoka yanatoka masafi na ni meupe na ni salama kunywa. Wanyama wetu wanapata maji na hata ukulima pia unaendelea. Kwa hiyo sisi tunasema shukrani sana Mama Achani. Huu ni mwaka wa kwanza na tayari tushapata maji. Na imani pia watu wengine ambao pia watakuwa na shida ya maji watapata. Kwa hiyo sisi tunasema pia 2027 ni Tolwa.
Asante sana. Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa Kinango, na wanasema ya kwamba mwaka wa 2027 ngoma ni Tolwa. Ngoma ni Tolwa.